Mtazamaji, shukran sana kwa kuchagua kutazama taarifa zetu. Mimi ni mwanahabari wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza amekanusha madai kuwa mwanawe ni miongoni mwa washukiwa waliokamatwa kuhusiana na mauaji ya mwanablogu wa Meru Daniel Muthiani maarufu Sniper. Gavana Kawira akiwa katika ibada ya Jumapili eneo la Meru anasema kuwa mwanawe Timothy Kinoti ana jina linalofanana na mmoja wa washukiwa walio kizuizini na waliohusishwa na mauaji hayo, na yote ni njama za kisiasa kumharibia jina. Wakati huo huo, mshukiwa mwingine amekamatwa leo na maafisa wa upelelezi wa makosa ya jinai ambao wanaendelea kuwasaka washukiwa zaidi wanaodaiwa kuhusika na mauaji tata ya mwanablogu huyo. Maafisa wa upelelezi wakiongozwa na mkurugenzi wa idara ya uchunguzi wa mauaji Martin Nyaguto walimkamata Brian Mwenda, mwendeshaji bodaboda, nyumbani kwake eneo la Gachanka, Imenti Kaskazini.
Wamekuja na njia nyingine. Wamejaribu impeachment, wameshindwa. Wamejaribu cases, wameshindwa. Wamejaribu kututoa uhai, wameshindwa. Wamejaribu kutuharibia majina, wameshindwa. Wamekuja na ingine ya juzi. Nataka kutangaza nikiwa bishop wenu.
Yes.
Maana mikono ya bishop wenu ni misafi. Kwa hivyo do not be biased. Na uchunguzi unapoendelea kufanywa, tunataka ufanywe kwa uwazi. Uwazi. Mtu akishikwa tunaambiwa, na kesi ikiendelea tuambiwe ameshikwa kwa sababu gani. Na ushahidi ufuatilie. We don't live in a banana country. Tunaishi katika nchi iliyo na sheria.